Hello guys, welcome and welcome back again to our YouTube channel. As you know, mimi ni Riaga mwenyewe na leo nimekuja hapa kwa mama Jasper. Kasper, ya kwa mama Kasper hapa hivi nimpatie the information from his son. Madhe, uko aje sofa?
Niko mzuri sana.
Uko mzuri sofa. Acha nikusonge karibu at least my people wasikie maoni yako, utasema aje. So madhe, nilienda kwa Kasper na tukameet na Kasper so far. Okay, mi ningependa kwanza kukuuliza, do you still believe that Kasper alikufa?
Unasema ulienda kwa Kasper.
Ndio maana nimekuuliza swali, do you still believe that Kasper alikufa?
Kasper hayuko.
Like,
Kasper alikufa.
Na si madhe, nimetoka tu kukushow hapa hivi, nimetoka kwa Kasper na the information yenye nimepata kwa Kasper, hataki kuona mtu yeyote ya familia yake.
We nilikwambia vizuri sana unaonanga majini. Kasper alikufa na tuliambiwa amekufa na alikufa ya ukweli. We kila saa ukikuja hapo unaniambia Kasper wangu bado ako uhai. Na Kasper alikufa. Kwa nini hukukuja na yeye?
Alisema hataki kuona mtu yeyote ya familia yake.
Kasper najua vizuri sana kama Kasper ako uhai angekuja na wewe.
Na si ndio madhe nakwambia, tulikuwa na yeye akaniambia hataki kuona mtu yeyote ya familia yake cause
Ulimuona.
si ni tu nimetoka kwa Kasper na tulikuwa tunapiga na yeye story vile tunapiga na wewe story hivi. Madhe.
Uliona mtoto wangu ukamguza hivi?
Yeah, he is Kasper. Kasper is alive.
Anatembea?
Anatembea, anatembea, anakula.
Hapana.
Anakula madhe. Kwanza the first thing yenye aliboeka vile nilimuonyesha place alizikwa, hizo ndio vitu zinazidi kumuudhi kabisa.
Alikupikia nini? Hapana, we unajua ni nini inaendelea. Najua vizuri sana unajua. Juu mtoto wangu alitoka kwangu. Nikampeleka mpaka kapanda ndege. Na ikarudi tena, hiyo ndege ilichomeka na watu walikufa wote. Mpaka Jasper alikuwa hapo ndani na Kasper alikufa. Wewe ukirudi unakuja unaniambia Kasper bado ako uhai, umemuona, amekupikia, umekula. Unakula na shetani?
Hakuna shida nakula na yeye madhe.
Unakula na shetani.
Conditions zenye nimepewa, hataki kuona mtu yeyote ya familia yake.
Si unaona wewe
Ikuwe ni mama yake, ikuwe ni baba yake, ikuwe ni mtoto wao, hataki kuona.
hapana. Si unaona kutoka hiyo siku yenye ulitoka, watoto wangu walikuja wakaniambia mama, tulilala vizuri. Hatukuona Kasper tena. Na ni wewe ndio unamuona, wewe ndio unaongea naye, wewe anakupikia mpaka ugali unakula. Hata wewe sikuamini.
Hapana, he is my friend, he is my friend, madhe, he is my friend.
Hapana.
I am here to help.
Nilikwambia unilete mtoto wangu kwangu. Si nilikwambia hivyo?
What should I do kama amekataa? Kasper amekataa kukuona. Kasper amekataa kuona brothers wake.
Kasper hawezi, hatukukosana na Kasper. Hatukukosana na mtoto wangu akose kuniona.
Na to what extent okay, ana claim to what extent ulienda ukapatiana bibi yake kwa brother yake? That hiyo ndio kitu inaleta shida.
Kitu yenye inaleta shida ni wewe unaniambia ati hiyo ndio kitu yenye inaleta shida. Kwa nini Kasper mwenyewe mimi mama yake sijai muona aniambie hiyo shida yake?
Umejua mi nimepatiwa rules na mimi siwezi nika break any rules.
Umepatiwa rules na hiyo kikao ya ma devils.
Devil, wacha kuita mtoto wako devil worshipper mom. Wacha kuita mtoto wako devil worshipper.
Hizo mashetani wamekupa hiyo kikao unakaa nao.
Na nikuulize, hakuna mtu amenipatia hiyo madhe.
Nani amekupea hiyo?
Okay, kama Kasper ni devil, mbona basi watoto wako walimuona? Na mbona madhe, umejua kama kuna kitu pia unaficha unafaa kuniambia.
Hakuna kitu yote yenye naficha. Wewe ndio uko na kitu yenye unaficha. Juu hutaki kuniambia mtoto wangu ako wapi. Wewe unaniambia tu mtoto wangu wako na uniambie mtoto wangu ako wapi. Na nilikuambia vizuri sana kama unarudi hapa kwangu, rudi na mtoto wangu.
So hakuna kitu unaficha.
Bado unarudi tu peke yako kuja kuniambia ripoti yenye Kasper amekuambia. Kwa nini huwezi niletea mtoto wangu?
Nimekwambia madhe, kama kuna kitu unaficha, eri uniambie cause najua kuna kitu, there is something yenye unaficha.
Hakuna kitu yote yenye tunaficha mimi. Hata huyo ndugu yake, hata bibi yake, hata mimi hakuna kitu yote, hata baba yake hakuna kitu yenye tunaficha. Kitu yenye tunakwambia ni enda uniletee Kasper mtoto wangu.
Sasa kama amekataa, mimi naweza bibana na mtu mkubwa.
Hawezi kataa juu hatu kukosana na Kasper, sisi wenyewe ndio tulimpeleka mpaka kapanda ndege. Kwa nini unaniambia ati amekataa?
Madhe, umejua mimi siwezi bibana na mtu mkubwa nimlazimishe. Mimi nikitumwa na kuja.
Na wewe kwa nini unaingilia hii maneno? Ni nini wako?
Okay, ndio maana nakwambia, okay, ndio nakwambia madhe, mimi nikitumwa lazima nikuje nifikishe ujumbe.
Kasper alitoka akakuja kwako, uliniambia hivyo. Na Kasper sio ndugu yako, Kasper sio hata mtoto wako, hata ni nini wako?
Yeah, si ati alikuja madhe, hakukuja kwangu, hakukuja kwangu, hakukuja kwangu.
Ni nini? Na ni nini wako?
Kasper alinipigia simu akaniambia Riaga, can we meet? Na mimi kama best yake si tulimit.
Hapana.
To mimi hata Kasper hajai kukupigia simu tangu akuje.
Hajawahi nipigia miaka 7. Sasa kama unaniambia Kama unaniambia ati alikupigia simu, mnadanganya. Juu mimi mama yake hakunipigia, hakupigia hata bibi yake, hakupigia hata brother yake, hajawahi piga simu. Inamaanisha wewe unajua mali, kitu yote yenye inaendelea. Mimi ndio nafaa nikuulize hiyo maswali, ni nini inaendelea?
Madhe, mimi ndio nafaa kukuuliza ni nini inaendelea, kwa sababu mtoto wako at first hataki kukuona.
Unaniambia mtoto wangu amefufuka, ati mtoto wangu ako uhai. Unaniambia hivyo. Unaniambia mtoto wangu ulienda kwake akakupikia chakula.
Eh, alinipikia ugali na tukakula vizuri.
Kwake wapi?
Kama unataka tuende madhe, tunaweza enda after hii. Kama unataka tuende, but
Mimi siwezi enda kwa, ni mtoto wangu na sikumfukuza. Yeye ndiye anafaa kuje kwao. Kwa nini unamkataza asikuje kwao?
mimi sijamkataza anything. In fact, me I was to come with him.
Kwanza wewe unaongea na pepo na unaongea na mashetani.
Hakuna pepo. Sasa wewe ndio pepo ama wewe ndio shetani?
Ni wewe. Juu huwezi niambia mtoto wangu ako hai, anakupikia ugali unakula, unaongea na yeye, wewe ndio ripota wake.
Madhe,
Wewe ndio ripota wake.
mimi nimekuwa kama intermediary hapa, intermediator hapa hivi.
Wapi?
Nimekuwa kama intermediator.
Ni nini? Ni nini ilifanya mimi na ukue hapo katikati ya mimi na mtoto?
Juu mimi ni rafiki yake na there is something yenye anataka. Okay, kama ni pepo nikuulize.
Kutoka Kasper kuwe mtoto mdogo mpaka saa hii sijawahi kukuona hata na sura yako sijaiona kwangu.
Okay, wacha nikuulize swali basi. Kama una believe Kasper alikufa, basi ni nini anataka basi?
Ni nini alikuletea? Kama anatoka kama ako uhai, ni nini unaweza beba uniambie?
Ndio nakuuliza.
Mama Kasper ndio hii kitu nimebeba, hii utathibitisha, hii ni ukweli. Ona hii kitu kama hii. Hii ni Kasper ako ameniletea hii.
Mi hakuna kitu aliniambia nikuletee. Vitu alikuwa alifaa kupatia demu wake alichoma. Vitu zote zenye alibeba ya kupatia bibi yake alichoma.
Wewe unaona ni nini inaendelea hapo?
Unafaa kuniambia kama it is a reality ulimzika, unafaa kuniambia.
Mimi nimekuambia usiwahi rudi kwangu tena kama mtoto wangu hayuko.
Hapana, mi nikitumwa I love to come with your son Madhe.
Unatumwa na nani? Hakuna.
Madhe, mtoto wako akinituma kwako, I have to come.
Mtoto wangu hawezi kukutuma, hawezi kukutuma.
I have to come.
Wewe unatumwa mpaka na mapepo na mashetani.
Sasa mapepo gani Madhe? Mapepo gani? Mi nimekwambia Kasper is not a Kasper si pepo.
Kwa nini hujaleta mtoto wangu kwangu? Na ile hiyo siku nilikwambia enda unilete mtoto wangu kwangu.
Kasper si pepo.
Kwa nini hukumleta? Unakuja hapo unaniambia Kasper amesema amekasirika. Unaongea na pepo anakuambia ati amekasirika.
Kwanza nauliza kaa gari yake bado iko ama mliuza?
Gari yake iko. Hata gari yake iko. Unajua mpaka gari yake. Wewe sikuoni vizuri. Unajua mpaka mtoto wangu alikuwa na gari.
Si mi nimeambiwa nikuje niulize.
Gari iko, gari iko hapa, gari iko. Ama pia gari pia venye ulikuwa unataka kuona kaburi tena unataka kuona gari.
Sijasema ati vile nilikuwa nataka kuona kaburi. Mimi nilitumwa nikuje kwako mnionyeshe kaburi place mlizika Kasper kama suppose
Nilie ndio ujue mtoto wangu alikufa. Ama nifanye nini ndio ujue mtoto wangu alikufa? Ama ujue ni nini ilifanya, unataka nikufanyie nini ndio ujue niko na huzuni ya mtoto wangu? Unataka nikufanyie nini?
uniambie tu ukweli. Umejua
Siwezi kukwambia ukweli, ukweli yenye nimekwambia imetosha. Na enda uniletee mtoto wangu hapa.
na nikuulize madam.
Kama unataka tukue na uzuri na wewe, enda uletee mtoto wangu.
Madhe nikuulize, we ni mama Kasper mwenye amezaa Kasper?
Hiyo ni enda uulize huyo pepo. Huyo majini Kasper huyo, enda umuulize kama mimi ni mama yake ama alikuwa mimi nilimuokota kwa barabara. Unaweza niuliza maswali ya mtoto wangu?
Ndio nakuuliza swali, wewe ndio umezaa Kasper ama
Siwezi kukujibu juu wewe hutaki kuniletea mtoto. Unataka kunikwambie nini?
huyo si mtoto? Kasper si mtoto, Kasper ni mtu mzima anajua kwao.
Hata akuwe mzima times 3 ni mtoto, mimi ndio nilimzaa. Hata akuwe na mabibi wa 10, hata akuwe ni mtoto wangu, ni mtoto kwangu.
Na si hiyo ndio swali nilikuwa na, hiyo ndio jibu nilikuwa naongoja kama wewe ndio mama yake.
Mimi ni mama Kasper na nimemzaa. Na huyo mtoto ni mtoto wangu. Na wewe huyo Kasper wako wenye unamjua, mimi simjui huyo.
So Kasper amesema yeye hataki kuona any person kwa familia.
Kasper hajasema.
Okay. Okay. Nani amesema?
Mapepo au wenye unaongeanga nao mashetani ndio wamekutuma kwangu.
Ndio amesema hiyo pepo ndio imesema hataki kuona mtu yeyote wa familia yake, anaweza waona tu only kama bibi yake amemrudia.
Enda umwambie akuje. Enda uambie Kasper wangu akuje kwangu. Akuje kwa nyumba yangu. Nimwambie kila kitu yenye ilifanyika kama bado ako uhai ya ukweli. Kasper haezi kata kukuja kwangu juu ya bibi, haezi. Bibi na mama nani muhimu?
Hiyo it is a decision of individual to make.
Hakuna kitu kama hiyo. Enda uambie mtoto wangu akuje.
Sasa mimi nitamwambia aje madhe na amesema hataki.
Venye anakutuma venye
Okay, we tunaweza enda na wewe umuone basi.
mimi siwezi enda huko. Ni mtoto mimi niende huko, mimi pia unataka unitoe.
Nikutoe wapi?
Mimi we siwezi enda huko juu huko sidhani kama watu wenye wako uhai ndio wako huko, sijui.
Nikutoe wapi madhe? Ndio nakuuliza, nikuulize, nakuuliza.
Enda uchukue mtoto wangu unilete kwangu, kwa nyumba yangu.
Okay, ndio nakuuliza swali madhe. Unataka nikutoe aje?
Si, mimi unajua hao wenye unaongea nao sio mabinadamu, so labda unataka hata mimi pia nikuwe mtu mwenye alishakufa, unataka kuongea na spirit yangu. Labda unaongeaga na spirit ya Kasper ndio unaongeaga nayo.
Sasa tutasaidiana aje madhe?
Na
Okay, ushaenda church?
venye Kasper alisimama, hata kivuli yake uliona, uliona, si unaona huku mimi ni mtu mwenye ako hai.
Mi sikuangalia. We sahii unaona kivuli yake? Ah ah, madhe sahii unaona kivuli yako, unaona kivuli yake sahii.
Mtu mwenye ako uhai akisimama lazima uone kivuli. Hiyo ni pepo, hata hukuona. Ni nini ulienda kufanya huko? Alafu unakuja hapo kuniambia tuliona Kasper amesema hataki kukuona. Rudi hapa kwa mlango yangu bila mtoto wangu. Hiyo ndio siku yenye tutapatana na wewe, na usiwahi kanyaga mlango yangu bila mtoto wangu.
Sasa madhe unataka tuduaje? Si basi tuende basi nikuonyeshe. Ama niende niambie Kasper hutaki kumuona yeye pia.
Mimi nataka mtoto wangu akuje, akuje kwangu tuongee na yeye kama ako uhai. Venye unasema hiyo ni wewe ndio unasema, sio mimi. Mimi sidhani kama mtoto wangu ako hai, lakini kama umesema ako uhai, jaribu lete Kasper kwangu.
Na okay, unasema Kasper alikufa. Ushaenda hata kwa maombi ukaombewa ukaambiwa ni pepo ama ni mtu amekuja?
Ile siku nilikuambia wewe ndio uende uombewe, juu unaongea na mapepo.
Mi siwezi ombewa, mi siwezi ombewa mama, mi siwezi ombewa.
Mimi najiombea juu najua vizuri sana mtoto wangu ako hai.
Okay, Mungu wako ashakwambia ati Kasper ako uhai ama Mungu wako alikwambia?
Mungu wangu alishaniambia Kasper wangu alishakufa. Sasa wewe wako alikwambia Kasper wangu ako uhai, na nilikwambia vizuri sana ni Kasper anakusumbua, enda uombewe, sio mimi. Hata watoto wangu walirudi kwangu na wakaniambia, mama, sahii tuko sawa. Ni wewe ndio hiyo pepo inakusumbua. Juu huwezi lala kwako, we kila saa unazurura tu ukitafuta kumtafuta. Kwa nini unamtafuta mtu mwenye alishakufa? Kwa nini unamtafuta?
Mi Kasper akinipigia simu akiniambia niende tuongee, we have 1 2 3 conversation, I have to go.
Anakuingiza kwake.
I have to go. By the way, tunaenda tunakula.
Kama mnaenda mnakula, na Kasper alikuwa na nyumba yake, na hiyo nyumba yake ndio brother yake anaishi na bibi yake. Wewe hiyo nyumba ni nyumba gani mnaendaga kukula?
Amerentisha nyumba, amerentisha nyumba.
Na siku mbili hii yenye Kasper amerudi nayo
Amerentisha nyumba. Kama unataka nikupeleke madhe, tunaweza enda uone, ubelieve hii kitu ni ukweli ama si ukweli.
sio ukweli.
Cause me, by the way, mmeja mimi ndio mnanipatia kazi ngumu hapa. Ama niachane na hii story, wewe utafute mtoto wako kivyako.
Saa hii sitaki kutafuta mtoto wangu kivyangu, enda uniletee mtoto wangu kwa nyumba yangu, juu wewe ndio unajua venye alienda. Kama ile siku yenye alikuwa anaenda, alikupigia simu?
Nilijua anaenda lakini hakuniambia anything but nilijua anaenda.
Hakukuambia juu alikuwa anajua vizuri sana wewe sio mama yake, wewe sio ndugu yake, wewe sio bibi yake. Ndio maana hakukupigia. Sasa saa hii kurudi unaniambia ati amekupigia. Amekupigia aje? Wewe unaongeaga na yeye. Hiyo simu hata namba yake tukijaribu kupiga haingii. Hiyo yake yenye unaongeaga na yeye hatujui ni gani.
Madhe, umejua nikitoka hapa nakupatia namba ya Kasper.
Unipe.
Mu have conversation na yeye.
Na lakini hey, nitaongeaje na mtu mwenye alishakufa? Nitaongeaje na yeye?
Si unataka namba? Si nikitoka hapa nitakuachia namba, at least mu have conversation na yeye.
Hata kuna siku yenye we unaongeaga na Kasper anakupikia ugali, ni kama hata mnalala na yeye kwa nyumba yake, unajua nyumba yake, na sisi hatujui nyumba yake.
Si nitakupeleka huko ama nitaleta but Kasper alisema hataki kumeet na nyinyi.
Sasa mimi nimekuambia kutoka leo, ukitoka hapa kwangu, enda uambie Kasper akuje kwangu, ni mtoto wangu. Hakuna kitu yote yenye imeharibika hapo, hakuna kitu yote yenye tumefanya dhambi, hakuna. We ambia Kasper akuje hapa, lakini kama huwezi ambia Kasper akuje hapa, na usiwahi rudi hapa peke yako bila.
Kasper aliniambia nikuulize, uniambie ukweli yako yote. Mbona unasema amekufa na yeye ako uhai?
Kasper alikufa.
What do you intend with him?
Kasper alikufa tu venye hiyo habari iliingia na tukaona kitu yenye ilifanyika, tukajua vizuri sana mtoto wangu haezi toka kwa hiyo ndege kama bado ako uhai. Na tukafanya uchunguzi one full good year kama bado tunachunguza alikufa ama ako uhai, na tukapata ukweli alikufa. Simu yake iendi, wenye walienda nao wote walikufa, hakuna mtu yote, hata mtu mmoja alibaki. Ukweli gani yenye unataka tukue naye hapo?
Okay, ma'am. Sasa tu have two conversation kwa watu wazima.
Upate Kasper ako kwa hali sawa, hakukufa. Ile okay.
Umesema tuongee.
Tuongee tu ya ukweli.
Okay.
Upate Kasper ni mtu vile ninakwambia ni mtu hivi.
Sasa mimi pia nataka kukuuliza maswali tu moja. Mtu anaweza kukua uhai miaka 7 na ongei na watu wao, hata bibi yake.
It's possible kama job imerestrict hivyo, it is possible.
Miaka 7. Venye alitoka hakutuambia ati hata akosa kutuongelesha hizo miaka zote. Alituambia atatupigia simu na hakupiga. Kupiga simu yake ni mteja. Kuangalia list watu wenye walienda walikufa wote. Ukweli gani unataka tukue nayo hapo zaidi hapo?
Okay, ndio nakuuliza swali, ukipata Kasper ako tu hali ya kawaida utafanya nini? Na tayari bibi yake ushapatia brother yako.
Mi nataka nione mtoto wangu kama ako uhai ya ukweli. From there ndio nitakwambia ni nini tutafanya.
Okay, haina shida mama. Mi acha niende nimpatie information venye umesema, but Kasper alisema hataki kuona.
Mimi hakuna kitu chochote yenye naweza kukuambia ati saa hii nikuambie ati Kasper nini na nini. Wewe ndio lete mtoto wangu kwa nyumba yao kama ako uhai venye wewe unajua. Mimi mama yake najua hayuko uhai, lakini wewe unajua ako uhai. Ende umlete, na hakuna kitu chochote yenye nitakuongelesha juu ya Kasper mpaka umlete kwangu. Na from there kama ako uhai ndio tutakwambia ni nini tutafanya. Ama venye wewe unakuanga mtu wa uchunguzi, hiyo siku kuja uchunguze kitu yenye tunaongelelea. Juu Kasper si hata ndugu yako, hata hakuna kitu yote yenye imewashika na Kasper. Na kila siku unanikujia tu mtoto wangu ako hai, mtoto wangu ako hai. Wewe ulimuona mpaka unaniambia nakupikia ugali. Hata Kasper wangu hajui kupika ugali. Venye nimelea watoto wangu wawili hata ugali hajui kupika. Wewe unaniambia amekupikia mpaka ugali. Unapikiwa mpaka na mashetani na unakula. Unakuja kuniambia mtoto wangu ako uhai. Enda umwambie akuje kwangu. Akuje kwangu, kwangu, kwangu.
Ati Kasper hajui kupika ugali.
Hata hajaipika.
So nani ananipikianga? Cause nikienda kwa
Shetani anakupikia na unakula. Na unakuja kuniambia ati mtoto wangu. Shetani unapikiwa na mapepo.
hakuna madhe. Umejua ukiwa kwa training ya army na hizo army things, lazima kuna vitu lazima ujifunze. And I guess from there
Unaongeza uchungu mwingi kwa moyo wangu. Kila saa, kila saa mambo ya mtoto wangu unaongeza uchungu sana. Sijui unataka nilie ama unataka nikufanyie nini ndio ujue mtoto wangu alishakufa.
sana kuongezea uchungu gani? Mimi si nimekuja tu kukuambia tu to deliver the information.
Hakuna kitu yenye una deliver, una deliver tu uchungu.
Uchungu gani?
Ndio una deliver.
Uchungu gani madhe?
Hakuna kitu yote yenye unaniambia. Enda uniletee mtoto wangu nimuone kama ako uhai.
Uchungu gani?
Na hivyo ndio nimekuambia, na hivyo ndio nimekuambia, na nimekuambia toka uende.
So uchungu gani? Okay. Asante madhe, but thank you for the information and everything. Guys, the only thing yenye unaweza sema hapo hivyo comment, tujue ni nini tutafanya manze. Kama ni maombi inahitajika manze, mtuweke kwa maombi, tujue kama Kasper ni binadamu ama kweli alikufa vile mamake anasema. So until we meet again guys, what can we say? Bye bye.